I am your big brother. I am your big brother. Big brother. I am your big brother. Big brother. I am your big brother.
Sikia Mariam, wewe ndio mwanamke pekee sana naye kupenda kwangu. Isitoshe, wewe ndio mwanamke mwenye ndoto juu yangu mimi. Kwa hiyo furahi basi kuwa na mimi. Au unasemaje?
Unasema ya kweli au?
Sasa nitasema ukweli mara ngapi? Wakati nishaongea kinywa cha macho yangu umeshaona. Isitoshe, wewe ndio mwanamke pekee sana. Macho yako hayo, lips zako. Mimi umeshanioa.
Ah, jamani, Mariam siamini.
Okay. Ngoja nikwambie kitu kimoja tu. Ukinikubalia mimi, ukiwa karibu na mimi, hii dunia yote itakuwa ni yako. Hivyo hivyo. Alafu na ile gari nimekwambia nimeiagiza toka Dubai ile. Kwa hiyo jiandae kuiendesha wewe sasa.
We.
Hauoni kama furaha hiyo? Au unasemaje? Eh? Uko?
Oya manzi vipi? Eh? Oya babu.
Mbona sielewi hapo kuna nini?
Oya babu, nisikilize. Huyu ni demu wangu. Huyu demu wangu afa hapo kwenyewe nishagharamikia kila kitu mwanangu.
Huyu demu wako. Wewe kama nani unaongea hivyo?
Oya, naongea hivi. Mimi ndo naongea, huyu demu wangu, alafu unapenda kusimama na vitu vya watu. Oya babu, tuheshimiane, si umenielewa eh? Oya manzi. Hapo nafanya nini? Wewe ulitoka nini? Oya, oya we babu we, kausha basi.
Wewe msikia wewe. Wewe unatakaje hapo?
Natakaje nini? Kama mbwali mbwali.
Au sio?
Oya unanichukulia mchumba afu unasema natakaje babu? Mbona kwa hivyo wewe? Oya.
Basi sikiliza mchumba, unavotroti unasababisha moyo wangu uende tuk tuk, mapigo ya moyo yawe sio sawa. Unajua mimi mtu wa moshi, sasa unapokuwa unatroti unasababisha na mimi nikutrotie. Unajua mimi bila wewe I'm nothing, yaani mimi ni kama Juliet and Romeo, wewe ndio Juliet, mimi ndio Romeo, baby wangu. Sikiliza, next time usitroti, nisikilize, tuongee vizuri baby.
Haya mambo yote ulionifundisha mimi nishachoka. Kujidunga misindano, kuvuta mishisha mimi sitaki. Nataka sasa hivi nifanye maisha yangu.
Na mabadiliko makubwa kuanzia kimwili mpaka kiroho. Yaani hayo mambo ya kwenda vichochoroni, machakani, kusuguasugua ganga, staili fulani zingine za classic hatufanyi kwa sababu ya mazingira, nimeshaacha. Na habari njema ni kwamba mimi kuanzia leo nimepata mjengo.
Sikiliza Mandingo, wewe ni mwongo mwongo sana, mimi nishachoka uongo wako. Mtu mwenyewe una nyumba, yaani hapo unanidanganya tu. Maisha yako mimi najua. Una nyumba, una sehemu pa kukaa, mimi nishakuchoka bwana.
Shida yako ni hii hapo mchumba. Mimi uniamini kama naweza nikapata mjengo, si ndio? Sijabeti, sijacheza kitu chochote cha kidunia hii cha kuweza kupata pesa kwa shortcut. Habari ni kwamba mama yangu alizaliwa na dada zake wengine wawili, wakawa jumla watatu. Mama alifariki nikakadakadakaning'ina, sina hata kumbukumbu wala memory. Ndio maana nikaa mtaani tu na sara lumba kimshazali niacheni kama ile nyimbo ya Profesa Jay. Ila mama mdogo ameamua kumtafuta mwanae, amenipata Mandingo. Mimi nimekwenda kuona nyumba yetu ya ulisi hatimaye from nowhere, kama yani ni kama bahati tu. Tuna nyumba mchumba.
Hapo Mandingo mpenzi wangu umefanya cha maana. Kama kweli una nyumba, fanya mchakato uje unioe tuje tuishi wote.
Unavocheka unanimaliza mchumba.
Tabasamu lako linanikoroga kwenye mtima kuna dakika zangu niliotea kukupimia mrembo. Yaani naweza nikaanza kuimba hata nyimbo za dini, yani kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Sikiliza
Kwa ndio naona ukisikia Firauni ndo haya. Kwani wewe mwanamke na pia ni mwanamke, kwa ndio michezo yenu inaonekana.
Sio michezo yetu.
Ila
Chula yangu hapa. Emsogea kuboya wewe. Malaya tu. Wewe umetaka nini kwangu mimi sijakupa wewe manzi wewe? Waletea uni si ndio eh? Unarocha si ndio eh? Mbona mizinguzi wewe?
okay, sikia basi, sikia. Kama jinsi ulivyomkuta hapa, mkapigana naye huko kwenu, umesikia? Mimi naomba nimalizane hapa kwa amani na pia ukamsubirie kwako. Si demu wako, ukamsubirie kwako. Na imani umenielewa. Au utachagua mimi niondoke au wewe ubaki hapa.
Ondoka basi mwanangu.
Au sio?
Ondoka, maana nitakumalizia hasira zote, ondoka. Afu wewe usijifanye muuni, mwenye muuni vile vile babu. Si umenielewa eh? Oya, naongea na wewe mwanangu. Oya, oya, oya.
Usiniambie kama hivyo babu.
Oya.
Kwa atakaje? Wewe atakaje babu?
Natakaje nini? Vyovyote poa tu, hapo kwenye baridi nini sasa?
Au sio?
Wewe vipi babu wewe? Unachukua vima viatu afu unaanza kuongea ongea nini? Wewe Zuchu tu wewe. Emsogea. Wewe manzi, umekosa nini kwangu sijakupa? Eh? Naletea umalaya si ndio eh?
Tuko tunaongea tu.
Naletea ufilauni eh? Unaongea na nani unamjua yule? Wewe unamjua yule?
Hapana, mimi nilikuwa na
Ah, kweli hii ndo kali. Unaambiwa usitupe ajabu ya Musa utaiona Firauni. Ah, kweli hata kama mvumilivu ula mbivu, ila mimi hapa nimekula vilivyooza sasa. Mungu Baba tusamee dhambi zetu. Asija karudi.
hilo swala la mimi kuwa serious kuhusu kuoa, tick, verify, blue tick. Nimepitisha mama, mimi nakuja kufanya mchakato wa kuja kukuoa straight. Kwa hiyo kama kuna utaratibu fulani vya ng'ombe au makeshkesh unaweza kanielekeza, au nije nyumbani mwenyewe nijistedi kwamba hapa mna utaratibu gani?
Basi sawa, mimi nimekuelewa Mandingo mpenzi wangu. Mimi basi ngoja niende nyumbani nikampikie kaka, kama sio kaka naye mkorofi mkorofi. Unanisindikiza au niende mimi mwenyewe?
Hapo hapo ulivyosema kuhusu kaka yako naingia wasiwasi. Unajua mimi na wivu mpaka na ndugu, yaani mpaka ule upepo unakupiga mwili sha, nasema upepo, don't touch my wife. Sikiliza, yule braza yako nenda nyumbani kampikia mapochopocho nini, lakini makishiwa baadaye tunaonana. Na leo tunakwenda kwenye geto rasmi, sio vichakani.
Sako ndanganye tena. Mimi nimekuja huku nishachoka bwana mpenzi.
Mambo ya kufanya vichakani kama Tanzania mwenyewe sielewi, si unaelewa bibi yangu sio? Basi wenzetu tunarudi hivi au nakusindikiza kwenu?
यूं मुस्कुराए तुमने न जाने क्या सपने दिखाए, अब तो मेरा दिल जागे न सता है, क्या कारण आए कुछ कुछ होता है।
Gucci on Gucci on Louis Vuitton, but even with nothing on did I
Shika.
Unatoka wapi?
Nitoka chuo.
Unatoka chuo saa hizi? Sasa hivi saa ngapi unatoka chuo? Begi liko wapi?
Begi niliacha ndani.
Hivi mdogo wangu, hebu nikuulize kitu. Hivi ukiniangalia mimi unaniona mimi mdoli au sio?
Hapana.
Chuo gani hicho unachoenda kusoma mikono mitupu? Eh? Nakuuliza tena, chuo gani hicho ambacho unaenda kusoma mikono mitupu? Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Sikiliza nikwambie mdogo wangu. Unaona mimi? Mimi uhuni wote nimefanya. Unasikia? Wazazi walipofariki wakaniachia wewe nikulee.
Uwe mdogo wangu, nipambane kwa hali na mali, wewe uweze kusoma mpaka ufikie malengo yako. Leo hii mimi unajua kabisa kakako sina mshahara. Umeelewa? Mimi nafosi, naiba, na kaba, na nyang'anya ili wewe uende chuo usome. Unatumia pesa hiyo hiyo wewe kwenda kwa madanga yako. Sasa hivi unaenda kuruka viwanja, unaelewa? Unanichukulia mimi kama kolo. Si ndio? Sikupigi, sikufanyii chochote. Umeshanichukulia poa kama unaniweza. Sikilize mdogo wangu nikwambie. Unaona haya maisha? Kuna kuzaliwa, kuna kufa. Katika kitendo cha kuzaliwa ndo kinachukuaga process ndefu. Miezi 9 mimba inabebwa mpaka unaenda leba unasukuma, lakini kufa ni dakika hii. Wewe nitakuja kukuua. Yaani nitakuja nikuue, nitakukatakata, yaani nitakuweka humu ndani, sawa? Na kukatakata na kufunga kwenye kifurushi na kuua. Usinichanganye akili. Mimi sio mpumbavu. Umeenda chuo mpaka dakika hii ndo unarudi. Chuo gani wewe unachokisoma? Ni chuo gani hicho unachokisoma? Unadhani mimi mpuuzi kwamba sijui kwamba una wapumbavu wameshaanza kukudanganya. Wanakuimbia nyashi by nyashi huko eh? Wanakuimbia nyashi by nyashi, wanakuangalia huko nyuma wanakuimbia nyashi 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 na nyashi. Unajua na wewe nyashi unayo. Usinichukulie upuuzi huo. Kama wanakushenyeta huko hivi kwa kujificha ficha, nitakuja nikukamata, nitakushenyeta hata mimi mwenyewe. Usiniletee upumbavu kama hata siku moja. Mimi chizi, mimi na roho mbaya. Unasikia? Mimi sura yangu na roho yangu hivyo hivyo kama unavyoviona. Yaani unaniletea mambo ya. Yaani natafuta namna nyingine nzuri. Yaani natamani nikufinyange. Yaani nikukunje. Sikiliza. Wewe nitakuua. Naomba chukua begi lako uende chuo. Na kuanzia leo nitakufuatilia A to Z. Unapotoa unyayo ndipo unapokanyaga unyayo. Ukitoa na kanyaga. Umeelewa? Mpaka nihakikishe elimu yako unaitimiza. Utaniona mbaya ila kesho utakuja kunishukuru. Mpuzi wewe, kunguru uliye bachelor. Nenda huko ndani.
Ni mkubwa kwanza, samahani, nimekutoa ndani kwa sababu kuna mambo ambayo mimi binafsi kama mwanao natakiwa nizungumze. Unajua masista wana kelele, too much noise inside, mara sijui tap tap screen, sijui mara sijui follow me, follow me, send gift, send gift. Hayo mambo mimi sikuona kama yako fair, nikaona nikikuchomoa nje ambapo kuna utulivu nitakueleza bi mkubwa shida yangu, utanisikiliza.
Ndiyo,
Bwana, mimi bi mkubwa, kwa kifupi, mimi ni Romeo, nimeshapata Juliet, yaani mimi ni Mondi, nimeshampata Zuchu.
ndiyo, ndiyo,
Kwa kifupi, nimepata uwalozi, yani ua jekundu.
ndiyo.
Kuna bebe fulani ni mzuri mama, nikikwambia yule binti alivyo mzuri, wewe mwenyewe uta appreciate, utasema huyo mkwe mlete. Sasa nikaona haya mambo ya kuzinizini kwenye mitaa huko sehemu za ovyo ovyo hayafai, nikasema nioe. Sasa sababu ya kukuleta hapa mama yangu ni kukueleza kwamba mwanao nataka nioe,
Eh?
nataka nioe.
Hivi Mandingo mwanangu, unataka kuoa, umejiandaa kwa kipi mpaka unataka kuoa? Mbona unataka kumtesa mtoto wa watu? Lakini utamweka wapi?
Ah, bi mkubwa, sikiliza, mimi haya maisha nayoishi ni kama Trump kwenye White House. Nimekaa kwenye mitaro mama, nimelala kwenye mabomba, nimekaa kwenye vyumba washikaji tunaita geto miaka dahali mpaka nafika umri huu. Sasa nimekuja kuona kama bi mkubwa, kumbe pamoja na rest in peace aliniachia eneo la kulisi. Sasa kwa nini mimi nisioe? Na huyo bebe nikimwoa nitamweka kwenye chumba changu, tutakuwa tunaishi naye tu. Au kuna ubaya mamangu?
Sikiliza Mandingo mwanangu, mimi sijakataa kwamba usioe. Hii nyumba sawa, na wewe una urithi humu, kwa sababu mamako amefariki amekuachia urithi. Sawa, mimi nimekubali, ila naombi hili moja, kamtafute baba yako umwambie hili jambo aweze kukupa baraka, maana alikutelekeza tangia uko tumboni kwa mama yako.
Moja.
Kwa mimi ninachoomba umshirikishe pia, yuko hai.
Lakini sioni kama kuna faida pia, kwa sababu si mtu ambaye amelelea mimi, si mtu ambaye amekuwa karibu kama baba kwa ajili ya mwanaye. Au unaona hilo jambo ni fair, ni mtafute tu inajitosheleza, au sio mama?
Ukishamtafuta itajulikana hapa hapa kwamba kwa nini kakutelekeza ukiwa tumboni kwa mama yako.
Bi mkubwa haipingwi, ila sasa mimi kwa umri wangu huu sijawahi kujua wala kupata taarifa sehemu yoyote. Nitamjulia wapi? Nitamtafutia wapi?
Kaka mimi naenda chuo. Kaka mimi naenda chuo. Kaka mimi naenda chuo.
Sio issue, utampata kwa sababu hata alipokuja kumtongoza mama yako alimfuatia hapa hapa. Wewe umezaliwa hapa, mimi nitakusaidia. Tutaanza serikali za mitaa wa hapa, wenyekiti wa hapa, tutampata baba Mandingo.
Ah, ila dingi alikuwa kavu, kwa hiyo alikuwa anakuja hapa hapa kutongoza mama yangu. Ah, astaghfirullah, mzee bwana, sijui ukoje, sijui yupo kama mimi au ana sura fulani labda classic au ni mkuda. Unajua jambo la kuenda kwa mtu afu enda kutongoza pale pale kwao, unajua ni jambo la kukosa adabu. Nisishangae kulelewa na mitaa, kwa sababu kama yeye ameshinda kunilea nikiwa mtoto, maanake ana tabia ovyo, chafu, mbaya. It's okay, wewe mkubwa.
Sasa na swali tena lingine ambalo nilikuwa nimesahau. Hivi huu muonekano wako kweli unaweza kukubalika ukuwe ni mwanangu?
Ah, kumbe bi mkubwa anatakiwa nibadilike.
Ubadilike kuanzia nguo mpaka hicho kibegi. Yaani huwezi amini, sikipendi Mandingo hicho kibegi.
Ah, sasa bi mkubwa, wewe unakumbuka siku ya kwanza dingi nimempa stick nini aniwashe anifundishe. Biblia inasema mrudi mwanao kwa makofi na mateke. Sasa kama ukipendi kibegi unasema tu, upendi mavazi yangu unasema tu. Unaona, ndio maana unaona dingi alimind kuhusu msuko nini, nikamwambia dogo cha upepo njoo nini, njoo mdogo wangu nifumue. Sasa hivi nipo safi, hata dingi akiniona nipo kichwa wazi ya mahindi. Kama mavazi hayakuvutia mamangu, mimi nitachange ile kibegi. Bi mkubwa usimind, unajua hamna kitu bi mkubwa, unajua hii pochi humu ndani na kitambaa tu. Kuna sometimes vijana tunakuwa tuna majasho, unajifuta. Jinsi ya kuwa smart ni kuwa na vifaa vya kukusaidia kwenye any circumstance, unajua. Unaona hichi kibegi nini nilivyotoa kisu nini, humu ndani kuna masilaha, manyuklia, magengedi au mavifaru ndani. Hamna vitu vidogodogo tu vya kufuta jasho ni bi mkubwa. Kuna sometimes naweza nikawa nimekuletea zawadi nini kama ya maepo, maembe, machungwa naweka humu. Si unajua muone lazima umejikoki kila muda kumfurahisha wazazi.
Sawa, kama umenielewa mwanangu, kikubwa tu fanya ambacho nimekuagiza mimi.
Bi mkubwa, mimi niingie ndani nikapumzike, nilale, akili jizunguke, ili niweze kupata idea wapi naanzia, si ndio?
Sawa mwanangu.
Nikikupa gonge tano bi mkubwa noma.
Ah, hapana hapana.
Basi sawa.
Ah, kapumzika.
Haya.
How many times do I have to tell you? Even when you're crying, beautiful too. And I'm I say mapenzi mimi haya. Mapenzi atakuja kuniua mimi. Ah! Yaani mcheke kwanza African beauty. My African bubu bubu. Chibubu bubu. Baby mama, my final. Ah, yeah. Hey baby, hello.
Hello baby.
Mambo.
Chu chu chu. To to to. Ah, kama nakuona, fanya kama nakuona bibi wangu. Vimacho vyako. Yaani nakumbuka toka vimacho na zake lips. Yaani wewe baby kukupata kwako haikuwa rahisi hata kidogo. Ndio maana mimi nakukubali African Beauty. Unafanya nini baby wangu? Ah, sikiliza, ngoja nikuimbie kidogo tu, kidogo. Yaani ulivyo black and beautiful, ngoja nikuimbie kidogo. Your black is your naturality, originality, na let me see hosting. Ah, I raise up my voice and sing. I can't deny for a beautiful queen, 'cause your black is beautiful, beautiful, my love. Ah, your black is beautiful, beautiful, sweetheart. Ah, umesikia hiyo mama?
Mbona unajua kuimba?
Hiyo special kwa ajili yako sasa. Hiyo special kwa ajili yako.
Eh, nadeka kweli.
Umeipenda eh? Nilijua utaipenda. Wewe tena unapenda kudeka, wewe cha kudeka deka wangu. Sasa baby sikia. Unajua leo niko free. Niko free. Niko free peke yangu ndani. Afu leo na njaa kweli baby wangu. Leo nataka uje ni kule. Si unapenda kuniulizaga unataka kuku gani? Mimi nataka kukukula. Yaani achana na ile sijui kukupenda ama kukujali, kukuzalia, achana nayo. Mimi nataka kukukula.
Huyo kuku unayemtaka utampata, usijali.
Unakuja?
Sawa.
Uwe! Ah, sawa mama, na ngoja nikafanya na usafi geto sasa hivi.
Sawa bebe yangu. Asante.
Gucci on Gucci on Louis Vuitton, but even with nothing on, bet I made you look, I made you look.
Yeah, I look good in my
My Versace dress.
I am your big brother.
Yes baby, ndo nimetoka hapa chuo, nipo barabarani. Nipo kwenye makelele, baadaye nakuja nitakucheki. Aya poa baby, baadaye.
I am your big brother. Nakuchapa na kupiga na kuonya. Nakuchapa na kupiga na kufunza. Mimi ndiye kaka mkubwa.
Ah,
Vipi man?
chumba mambo.
I am
Najua umeshangaa kuona mchizi nini, nimekuja kuchili hapa nini, mapenzi ya kizungu hayo, yaani kama we ni Juliet, mimi ndo Romeo. Si unajua kama ile movie ya Titanic nini, jamaa walikuwa romantic nini, mpaka kwenye meli wakazama wote wakafa wote. Umecheki kwanza. Sasa unajua nini bebe? Wewe ndo mchizi wangu, mnyamwezi wangu. Leo nimekuja kukaa hapa tangu yaani kama masaa mawili hivi yamepita, nimechill tu hapa. Nikasema bebe ikitoka chuo itapita hapa, tutagonga mawili matatu afu tutachimba geto. Hao wanasemaje? Maana nimekuandalia mazingira fulani hivi ya kukiona chumba changu. Siku zote tumezoea kwenda kwenye machaka kama nyoka, ni tunabimbilika kule. Yaani kikubwa tu kwamba tulikuwa tunalizishana, ila leo tunaenda kwenye geto langu. Chizi nimejipata mandingo wako sasa hivi naishi kwenye nyumba ya tiles bebe. Si tunaenda wote mama?
Ah bana baby, mimi leo naenda mwenyewe bana.
Hapo nimeloa ulivyoniambia huwezi kwenda uko bize, sijui na majambo gani kichwani. It's okay. Inawezekana uko chuo unasoma masomo magumu ya kuunganisha unganisha umeme nini makorokocho ni electronic. It's okay baby. Sasa sinikusindikize nikakuache mbele au
Sasa baby, mimi nataka niondoke mwenyewe bana. Mimi naenda zangu hivi leo wote wanisindikiza. Mimi leo naenda kama mtu atapita kivyake bwana. Mimi nataka nikawahi kujisomea.
amna no mama Nginge Frengo, wewe nenda, mimi nitakula chocho langu. Kikubwa tu nimekuona bibi wangu uko salama, ndo mapenzi alipo mama.
Nakubali. Toto na macho mazuri mpaka angekuwepo baba ningekuwa na wasiwasi hata na yeye. Basi nipe mkono ni ukisi. Ah, nakuelewa wewe. Basi joka mama. Kiroho safi. Damu yangu.
I am your big brother. Big, big brother. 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 Nakuchapa na kupiga na kuonya. Big, big brother. Nakuchapa na kupiga na kufunza. Mimi ndiye kaka mkubwa. Big, big brother. Mimi ndiye kaka mkubwa.